Book review ya siku ya leo. Baba Mungu, asante kwa ajili ya neema yako na fadhili zako. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako mkuu. Asante Bwana kwa ajili ya baraka zako. Asante Bwana kwa ajili ya dada huyu na mama huyu, e Bwana, uliyemleta tena siku ya leo kuja kukufanyia ibada. Utukufu na heshima Bwana Yesu, vyote ni vya kwako. Nami mtumishi wako na mtoto wako ninajiweka wakfu mbele zako, e Bwana mabwana, naomba unijalie kuyaona yale ambayo e Bwana mabwana umeyaficha kwenye kitabu hiki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sawa sawa na utaratibu uliotupa e Bwana mabwana, na watoto wako pia, e mfalme wa mbingu na nchi, fikra zao ziweze kufunguka waweze kuelewa katika jina la Yesu. Tuko tayari sasa e Bwana kuanza tena siku ya leo kwa utukufu wa jina lako, kwa Kristo Bwana mwokozi wetu, amen. Amina. Tunaendelea na mapitio ya kitabu na leo tupo kwenye ile sura ya 7. Haleluya. Haleluya. Tuna kitabu hiki eh? Bwana asifiwe. Hebu naomba samahani kama kuna uwezekano wa kila mmoja kuwa nacho, naomba iwe hivyo. Au havijaja leo? Okay. Hebu naomba kila mmoja ashike tu, lakini utakirudisha baadaye. Ukitaka uende nacho nyumbani 6,000 utoe. Ya, naomba kila mmoja nacho. Tunataka tuangalie vitu kila mmoja aone. Sio ile unapita naye hewani hewani tu, hapana. Kuna vitu ambavyo ni lazima uwe makini sana. Naomba hebu kama hauna uchukue. Tufanye zoezi hilo upesi upesi. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema leo tuna sura ile, tupo kwenye ile sura ya 7 inayosema adui wa mahusiano huvamia mawasiliano. Tumeshaona vitu vingi, naamini kuanzia ile sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Kuna vitu kadhaa tayari ambavyo umeshavipata. Lakini zaidi ya yote, swala sio kusikia tu, swala ni kuingiza kwenye matendo kile unachosikia. Amen. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Maana sio swala kusikia tu, watu ni mahodari sana wa kusikia, lakini kwenye kutenda ni mtihani. Na baraka hazipo kwenye kusikia, baraka zipo kwenye kutenda. Tunaenda sawa sawa, kanisa la Bwana eh? Kwa hiyo ili sisi tuwe mabingwa wa mahusiano hapa kanisani, ni lazima tuyaingize haya mambo kwenye matendo. Sio tunakuja kanisani hapa tunaweka 4, tumekunywa zetu chai asubuhi, sijui supu, sijui nini, unakuja hapo umekaa unashangaa shangaa, baada ya kuondoka jumla imeisha hiyo. Lazima tuingize kwenye matendo. Haleluya. Amina. Kwenye hii sura ya 7 kama nilivyosema inasema adui wa mahusiano huvamia mawasiliano. Sikumbuki ni lini ilikuwa, lakini hiki kwangu ilikuwa surprise sana. Ulifundishaga kitu baba hapa eh? Amina, kwangu ilikuwa surprise sana. Nikasema okay, kumbe mawasiliano yana adui wake. Amina. Sasa umejua eh? Bwana asifiwe. Ndio raha ya vitabu. Bwana unanielewa? Au mvua imekupiga? Amen. Adui wa mahusiano huvamia mawasiliano. Anasema kwamba adui yeyote anapotaka kuharibu mahusiano hulenga kushambulia mawasiliano. Hiyo ndio hoja ya msingi. Adui yeyote anapotaka kuharibu mahusiano hulenga kushambulia mawasiliano. Kwa maneno mepesi, mwandishi alikuwa anataka tufahamu hiki hapa ya kwamba adui ili avuruge mahusiano ulionayo hapigi mahusiano. Anapiga kile kilichoshikilia mahusiano. Kinaitwaje? Kinachoshikilia mahusiano. Sawa sawa eh? Amen. Kwa hiyo kinachoshikilia mahusiano ndicho adui anachokilenga. Kwa hiyo dhamira ya mwandishi kwa kila msomaji, ile alichokuwa anataka tudake kwenye hii sura ya 7 ni kwamba kila mtu atoke na ufahamu ya kwamba ili mahusiano yako wewe yaweze kuharibika, shetani hadili na mahusiano, anadili na mawasiliano. Tunaenda sawa sawa, kanisa la Bwana. Kwa hiyo maana yake kama unataka mahusiano yawe sawa sawa kwenye kanisa, mahusiano yako yawe sawa sawa kwenye ndoa yako, au yawe sawa sawa na marafiki na kila mtu yeyote yule, swala sio kudili na yale mahusiano. Kuna vitu ndio vipo, lakini nguvu zako kubwa sana elekeza kwenye mawasiliano. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana amesema katika mambo ya anga, ili ndege iweze kuruka. Sasa haya ni maarifa, usije ukakuwa baadaye alafu ukaanza kuteka ndege za watu, utafungwa. Anasema ya kwamba Katika mambo ya anga, ili ndege iweze kuruka na kutua vizuri, lazima kuwe na mahusiano mazuri kati ya rubani na mwongoza ndege. Watu wenye nia mbaya, daka sana hao watu wenye nia mbaya, tutaona kule mbele. Watu wenye nia mbaya wakitaka kuteka ndege na kuleta uharibifu, kitu cha kwanza huwa ni kuvuruga mawasiliano baina ya mwongoza ndege na rubani. Mawasiliano yakisha vurugika, basi wana uwezo wa kuiteka ndege na kufanya wanalotaka. Umeona mbinu hizo eh? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kitu pia ameendelea kusema hapa, tutaeleza vizuri pale mbele. Amesema shetani alipotaka kuvuruga mahusiano ya Mungu na Adamu na Hawa, alihakikisha amevuruga kwanza mawasiliano. Na shetani alijua mahusiano ya Mungu na Adamu yalikuwa imara kwa sababu walikuwa na mawasiliano mazuri. Shetani akajua ili ampate Adamu lazima amtafute mtu aliye karibu na Adamu ambaye ni Eva. Akahakikisha anampata Eva na anampa taarifa zisizo sahihi. Zile taarifa potofu ziliibadili nia njema ya Eva na Adamu kuwa nia ovu iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Nia ya Adamu na Eva ilipobadilika, wawili hawa walijificha mbali na Mungu. Hawakutaka tena mawasiliano na Mungu. Mawasiliano yalivyopotea, mahusiano yakaharibika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama ambavyo tumejifunza hapa na tumeona ya kwamba adui ili aweze kuvuruga mahusiano anapiga kwenye mawasiliano, na tumepewa mfano mzuri kwa habari ya ndege, ili kusiwe kuna mawasiliano mazuri na ndege iweze kupoteza uelekeo na waweze kufanya wanachokitaka, wanadili na kama tulivyojifunza hapa na kwamba kitu cha kwanza huwa ni kuvuruga mawasiliano baina ya mwongoza ndege na rubani. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Mbinu hiyo hiyo pia ndiyo ipo kwa nani? Ipo kwa shetani. Shetani alivyoona mahusiano ya nani? Mahusiano ya Adam na Mungu yamekaa sawa sawa, akajua kilichoshikilia. Turudi kwenye hoja yetu ya kwanza, kilichoshikilia ni nini? Ni mawasiliano. Akasema sasa hapa ngoja nivuruge mawasiliano kwanza kati ya Mungu na nani? Na Adam. Sasa alichokifanya kama tulivyoona hapa ni kwamba shetani akajua ili ampate Adam, maana haikuwa rahisi sana kumfikia Adam. Hata Biblia inasema Adam hakudanganywa, ila mwanamke ndiye aliyefanyaje, ndiye aliyedanganywa. Kwa hiyo akasema ngoja nipite kwanza kwa Adam, kwa Eva hapa, na ikawa rahisi sana kumfikia nani? Ikawa rahisi sana kumfikia Adam. Na ilipomfikia Adam, na ndo nataka tuone sasa hapa wote, sidhani kama wengi tumeona, nataka tuone hapa. Anampa taarifa zisizo sahihi. Hebu sema taarifa zisizo sahihi. Anampa taarifa zisizo sahihi au zile taarifa potofu. Taarifa potofu zilibadili nia njema ya Eva na Adam. Katika mawasiliano kuna kitu kuna ili mtu avuruge, kwa sababu sio swala tu la mtu kuharibu yale mawasiliano, lakini kama kuna watu wenye nia mbaya, nimekwambia hapa, shika hili sana neno, watu wenye nia mbaya. Kwa mfano shetani siku zote anapokuja kwako, Biblia imesema kwamba mwana wa Adamu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Lakini yule mwivi alipokuja ili achinje na kuharibu na kuiba na kufanya uharibifu wote. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Shetani anapokuja kwenye maisha yako, yani hanaga ajenda nyingine, yeye ni uharibifu tu. Sasa lakini sasa sio rahisi kumuona shetani. Yaani watu wengi wanafikiri shetani labda unaweza kumuona kirahisi. Kumuona shetani kirahisi rahisi ni kazi ngumu, lazima uwe una macho ya ndani. Sasa anachokitumia shetani, kuna kitu kimoja, na hizi shetani mbinu anazijua, ya kwamba anatoa taarifa zisizo sahihi. Hizi ni mbinu mojawapo muhimu sana ambazo adui huwa anazitumia ili kuweza kuharibu mahusiano yako kwa kukufikishia taarifa ambazo sio sahihi, zinaitwa taarifa potofu. Sasa taarifa potofu kazi yake ni nini? Kazi yake ni hapa. Tunaona ameandika hapa mwandishi anasema zile taarifa potofu zilibadili nia njema ya Eva na Adam kuwa nia ovu iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa mtu yeyote kuna kitu kinaitwa nia. Jambo lolote lile ili lifanikiwe, lazima kuna kitu kinaitwa nia. Bwana asifiwe sana. Sasa taarifa zozote zile mbaya utakazokuwa unafikishiwa, ndio maana si ruhusa sana mtu akafanikiwa kukupitishia taarifa mbovu. Yaani hata kusema amigo nimsikilize tu ndugu yangu. Kuna kitu kinaitwa nia. Yaani hii nia huwaga haitakiwi kuguswa ovyo ovyo.
Sasa angalia hizi taarifa ambazo zilimfikia nani? Zilimfikia Eva kutoka kwa Shetani, na Shetani alijua kitu anachokipanda kwa nani? Kwa Eva. Bwana asifiwe sana. Kikaanza kucheza huku ndani, kikaanza kucheza huku ndani, anawaza hivi kweli? Na Biblia inasema kwamba akaona lile tunda linatamanika kwa ajili ya maarifa na nini, ikaenda kugusa kwenye kitu muhimu sana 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 kinaitwa nia. Ziliharibu ile nia njema. Mwandishi amesema zilibadili nia njema ya Eva na Adam kuwa nia ovu iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Hiyo ndiyo kazi mojawapo ya taarifa ambazo sio sahihi. Sawa sawa, kanisa la Bwana, eh? Kwa hiyo ukiona unafikishiwa taarifa ambazo sio sahihi, ujue zinaenda kulenga taarifa zisizo sahihi. Sio zinaendaga tu popote, zinaenda kwenye kitu kinaitwa nia. Zikishaharibu nia juu ya mume wako, zikiharibu nia juu ya Mungu, zikiharibu nia juu ya kanisa, zikiharibu ile nia, kidogo kidogo utaanza kuona unakuwa nyuma nyuma, mara maombi hutaki, Biblia mpaka ulazimishwe kusoma, yani vitu. Kuna kitu kinaitwa nia. Linda sana hiyo nia. Bwana asifiwe sana. Na ndo Adamu alienda, Eva alienda kuilenga kwa nani? Alienda kuilenga kwa Shetani alienda kuilenga kwa Eva na Adamu, na kilichofuata baadaye ikawa nia ovu iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Nia ya Adamu na Eva ilipobadilika, wawili hawa walijificha mbali na Mungu. Hawakutaka tena mawasiliano na Mungu. Mawasiliano yalivyopotea, mahusiano yakaharibika. Unaweza ukaona sasa nia ikishaharibika, nia yoyote ile ikishaharibika, yani kwa Adam kama tulivyojifunza hapa, walijificha mbali na nani? Walijificha mbali na Mungu. Sasa unaweza ukaona hawataki tena kufanyaje? Hawataki tena kuwasiliana kwa sababu ya kitu kimoja kinaitwa nia. Nia imeshavurugwa. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, unapokuwa unasoma hiki kitabu kama nilivyosema, pia muombe sana Mungu akuwezeshe kuelewa kilichoko huku ndani. Mawasiliano yoyote yale, ili yawe mawasiliano yaliyo imara, lazima yasukumwe na nia. Lazima mtu awe ana nia njema. Na ndio maana huwezi kuwasiliana na mtu au labda huna dakika. Mtu anakubipu tu mara kwa mara, mara kwa mara. Une nini huyu? Yaani kama huna nia ya kuongea na yeye, hutajisumbua kuweka sijui salio, hutafanyaje, utapotezea tu. Bwana asifiwe sana. Lakini huwa hakitokei tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho kimetangulia. Kwa mfano, kama kuna vitu vibaya ambavyo tayari vinakuwa vimeshatangulia kwako, kama vilivyotangulia kwa nani? Vilivyotangulia kwa Adam. Hata Mungu alipochukua yale maamuzi ya kwenda kufanyaje, ya kwenda kuwatembelea, umeona nia ilivyoharibika, wakajificha. Tunaenda sawa sawa, kanisa la Bwana. Yaani wewe ukitaka kujua kwamba huyu mtu nia yake tayari imeshabadilika, wewe utaona tu. Ishara mojawapo ya kwanza, hataki kuonana na wewe. Iwe ni mwanamke, iwe ni kanisani, iwe ni mshirika, iwe ni nani. Ukitaka kujua nia ya huyu mtu imeshabadilika tayari, mazungumzo marefu na wewe hataki, kona kona zinakuwa nyingi, vurugu vurugu, yani vinakuwa vitu vya hovyo ambavyo vinakuwa vimevamia hapo. Unajua kabisa huyu nia tayari imeshafanyaje, imeshabadilika. Na kwamba kama nilivyosema, nia haibadiliki tu, lazima ifikishiwe vitu ambavyo sivyo sahihi, zinaitwa taarifa potofu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Hapo hapo inapindua kila kitu. Lakini pia mwandishi ameongea kitu kimoja muhimu sana hapa. Ameendelea kusema ya kwamba Adam na Hawa walivyopata taarifa potofu kutoka kwa Shetani walipaswa kurudi kwa Mungu. Hapa ndo watu wengi wanafeli. Adam na Hawa walivyopata taarifa potofu kutoka kwa Shetani walipaswa kurudi kwa Mungu kufanya mawasiliano, kuona kama taarifa walioletewa ni sahihi. Watu wengi hapa wamefeli. Wanapopokea taarifa zozote zile ambazo sio sahihi, labda ni unakuta ndo kwanza mmeingia labda kwenye ndoa, au ndo kwanza umeenda kwenye hilo kanisa, au na mahusiano labda na mchumba au na marafiki na nini, hivi vitu hivyo ni vya kawaida kabisa. Mtu akishaletewa taarifa zile mbovu, sasa angalia, harudi kwanza kwa muhusika ili kuuliza kwamba zile taarifa zikoje. Ndicho shetani, ndicho nani Adam na Eva walichofanyaje, walichofeli kwanza, kwamba wangepata ule muda kwanza, hebu arudi kwa Mungu, hiki kitu ninachokisikia je, kipo sawa sawa au sio, au hakipo sawa sawa? Lakini mwandishi anaongea kitu kimoja muhimu hapa, anasema hivi, anasema lakini wao waliamua kuikubali ile taarifa kama taarifa sahihi na kuanza kumtilia Mungu mashaka. Ni mara ngapi umeharibu mawasiliano yako na bosi wako au na rafiki yako kwa taarifa za kusikia ambazo hazikuwa na usahihi wowote? Taarifa hujaifanyia usahihi wowote, umeivalia kibwebwe. Mimi nakwambia umeharibu kila kitu. Bwana asifiwe sana. Yaani taarifa yote ndio ukishaipata, ukitaka kujua kwamba hii taarifa ni ya kweli au sio ya kweli, mtafute yule mtu, mtake muongee kwanza. Ukiona kuna chenga chenga kama kwa Adam, ujue kwa sababu amesema hivi, ngoja nimalize kusoma hapa. Ameongea vizuri, amesema kwamba Anasema lakini wao waliamua kuikubali ile taarifa kama taarifa sahihi na kuanza kumtilia Mungu mashaka. Ni mara ngapi umeharibu mahusiano yako na bosi wako au na rafiki yako kwa taarifa za kusikia ambazo hazikuwa na usahihi wowote? Sasa kwenye kipengele cha juu hapa anasema ili kuona, anasema kurudi kwa Mungu, kufanya mawasiliano, kuona kama taarifa walioletewa ni sahihi. Nataka udake hapo, kuona kama, yani kuna ile kuona kwamba okay, hii taarifa niliyopewa, hebu ngoja nikaone hii taarifa ina usahihi wowote. Bwana asifiwe sana. Yaani taarifa yote unapokuwa unaletewa popote pale, nisikilize mtumishi wa Bwana, tafuta kwanza, kuna namna utaona. Hili neno kuona hapa, Roho Mtakatifu hakumsukuma tu mwandishi kuweka ili kukamilisha sijui sentensi na nini, limewekwa kwa makusudi kabisa. Makusudi yake yapoje? Yako hivi, ili uweze kuona. Kwa mfano mimi nimesikia taarifa mbaya labda juu ya rafiki yangu hapa Samuel, na nimesokomezewa nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Hatua ya kwanza, kama nitaamua kwenda kufanya mawasiliano na yeye, mimi nitamwambia Samuel, nina mazungumzo, hebu naomba tuonane. Tulifundishwa hapa sijui lini ile ya kwamba kupigiana simu ni tofauti na kuonana. Kuonana ni kitu cha zaidi. Kitu kimojawapo ni kuona yule mtu. Unajua huwezi kuidanganya saikolojia yako. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe hata ukifanya dhambi hata nani hajakuona, huwezi kuificha saikolojia yako, itaonekana tu. Yaani utaona kabisa hizi taarifa nilizopewa. Umeona sasa zile taarifa ambazo Adamu shetani alipewa, alimpa Eva na Adamu mbele za Mungu hazikuwa sahihi, ilikuwa ni uongo mtupu. Ndio maana Mungu alikuwa na confidence ya kumtafuta nani? Ya kumtafuta Adamu. Adamu ambaye alisazipokea zile taarifa mbaya, umeona ule ujasiri ukafanyaje? Ukapotea. Tunaenda sawa sawa kanisa la Bwana. Kwa hiyo usihamaki tu kwanza, rudi pale, wewe utaona tu. Wewe utaona kabisa hapa, huyu hapa tayari. Yaani hizi taarifa anazosikia, alo hizi ndo zenyewe hapa. Hizi hata atajibaraguza vipi, atapepesa pepesa macho. Si unajua kupesa pesa macho eh? Yaani umekaa na mtu unamwangalia. Wewe ukitaka kujua hizi taarifa ulizonazo ni sahihi au sio sahihi, wewe mwangalie mtu usoni. Mkianza kuongea wewe mkazie macho. Hawaangalianage hivi, utaona kama kaharibu, kama ni kwenye ndoa, kama ni wapi, wewe utaona tu. Hiyo ni njia moja hapo ya mawasiliano, sio kusema tu. Utaona tu mara anaangalia chini hivi na nini na nini, ina namna hiyo. Unajua kabisa hapa tayari shida. Hata ukikazia macho yanakuwa na haya. Unajua mtu anakuondolea macho lakini anakuwa na aibu ndani yake. Tuende sawa sawa kanisa la Bwana eh? Hizo ndio njia za mawasiliano. Bwana asifiwe sana. Dhambi, yani tayari hiki kitu ambacho kimefanyika kinakuwa ni kibaya. Kwa hiyo sasa lazima urudi. Hiyo ndio nidhamu ya mawasiliano. Lazima urudi kwanza. Kwa nani? Lazima urudi kwanza kwa huyo mtu. Sasa watu wengi sana kama nilivyosema wameharibu, na wengi hapa wanajutaga baadaye. Wengi wanajutaga baadaye. Yaani kumbe sasa kuna kitu kimoja kama nilivyosema, ile nia. Tafuta kujua hiyo taarifa ya mtu ambaye anakuletea, nyuma yake kuna nini. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Kama nilivyosema kwa Adamu kule, ndio maana pale mwandishi amesema watu wenye nia mbaya. Nimesema sana, ulidake sana hilo neno, watu wenye nia mbaya. Maana yake kuna watu wenye nia mbaya ambao ili sasa hawana shida na mahusiano ulionayo, wana shida kwanza kuharibu nini? Kuharibu mawasiliano. Wanatumia mbinu gani? Kukuletea taarifa ambazo sio sawa sawa. Zile taarifa zikishafika ambazo sio sawa sawa, wewe nawe pia kama hujachukua hatua za kwenda kumuuliza yule ndugu au mchungaji au kufuatilia wewe mwenyewe kwa makini juu ya kanisa au rafiki yako, yani kwa namna yoyote ile, mimi nakwambia utakuja kujuta. Wengi huaga sio wenyewe. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Kuna rafiki yangu mmoja, ngoja niache shuhuda. Kwa hiyo itakusaidia. Mama Amina, ngoja niachane nayo tu. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Bwana asifiwe sana. Okay, hebu ngoja niseme. Iko hivi, kwa mfano umetoka zako hapa mbele za Bwana, una upako kweli kweli, umekuja umeomba, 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 umeomba sawa sawa. Hii sasa wake inawakuta vijana, inawakuta vijana. Na vijana mimi utanielewa hapo. Binti sijui mlishaachanaga naye muda mwingi sana, mmekorofisha. Yaani huna hata mpango naye. Umetoka zako na upako mwenyewe hapa. Hajawahi kutafuta karibu hata miezi mitatu minne. Ukitoka tu utashangaa simu zinaanza kuja. Unaiangalia kama nafsi yako haiko sawa sawa, utaanza kusema ise Bwana amenisikia. Kumbe anataka kuvuruga mahusiano yako. Unacheka. Hivi vinakutaka, usicheke, vinakutaka hivi. Vijana wananielewa vizuri sana. Wewe tu okay, kwa mfano unakuta kanisani hapa unatoka zako mchungaji kahubiri, upako umekaa sawa sawa na nini? Mawasiliano, unatoka mawasiliano yako na Mungu yamekaa. Yaani mahusiano yako na Mungu umeyatengeneza kwa sababu ya yale mawasiliano ulionayo. Anachojua sema huyu hapa nikimwacha hivi hivi huyu akiendeleza kitu cha maombi hapa, huyu hapa mahusiano yake atafanyaje? Atakuwa imara. Ngoja sasa. Mara umepita hapa kijana kajikatisha, mara si imekuwa hivi, mara imekuwa hivi, mara sijui kwenye mtandao umekaa we, mara inakuja habari hii, ngoja kwanza hapa nitazima data tu kidogo. Yaani mwamuzi anakuwa data ikiisha tu ndio umeweka. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Hakuna chochote cha Bwana ulichofanya. Kwa nini shetani anapigana mawasiliano? Tuende sawa sawa kanisa la Bwana.
Kwa hiyo lazima ujue na kitu anachokitumia ni kufikishia taarifa ambazo sio sahihi. Kwa hiyo watu wengi sana wameharibu mahusiano yao na mabosi, watu wengi wamepoteza wachumba wazuri, watu wengi wamepoteza marafiki wazuri, ni kwa sababu ya kuzichukulia taarifa mbaya na kujua kwamba ni za kweli bila kujua kwamba ni nia ya nani, ni nia mbaya ya shetani. Huwezi kumjua shetani waziwazi. Anaweza akamfuata rafiki yako, ameona tu wewe na fulani na mchumba wako sio kwenye ndoa, mambo yamekaa sawa sawa kabisa yani. Anamvaa, anasema hebu ingia pale. Mambo yaharibike uone. Utamuona ngo. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Na marafiki, yani unakuta urafiki ndio umekaa sawa sawa. Wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamefanyaje? Wamepatana. Ukiona kuna mapatano tu, urafiki hapa na hapa, mnashirikishana kwenye vitu mbalimbali na nini, wanaanza kuja watu. Anachokifanya tu, anaanza kuletea taarifa mbaya. Haleluya. Linda sana nini? Mawasiliano yako. Bwana asifiwe sana. Adui anapambana sana kupiga hicho kitu. Ameendelea kusema mwandishi asema, Adam na Eva hawakutumia fursa yao ya kuwasiliana na Mungu vizuri kwa kuwa hawakujua kulitegemea, kwa kuwa hawakujua kuwa kuimarika kwa mahusiano yao na Mungu kulitegemea sana mawasiliano yao. Ili kuimarisha mahusiano ni vema taarifa yoyote tunayoipata hapo sasa, taarifa yoyote unayoipata kumhusu mkeo au mumeo au bosi wako au mchungaji wako, iwe mbaya au nzuri, ni vema kuiweka mezani na kuizungumza ili kutunza mahusiano. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo umepata sawa sawa, eh? Yaani taarifa yoyote unayoipata ni vema. Yaani ukiona wewe huna ujasiri wa kuweka mambo mezani, una shida. Yaani una shida. Iwe ni mbaya, ukiona hata kama mbaya mwenzako hataki kusikiliza, hapo asomaye na afahamu. Tumesema hivi, kusikiliza ni zaidi ya kufanyaje? Ya kusikia. Yesu alisema mkikosana ndugu yako, iteni kwa watu wachache mzungumze. Amekataa, nenda pale. Amekataa, nenda pale. Yeye amepinga kabisa, umeshampoteza, achana naye. Amekuwa ni mtu wa mataifa huyo. Bwana asifiwe sana. Mtu hataki hapa na hapa, hataki, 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 hataki. Acha, amekuwa ni mtu wa mataifa huyo. Kwa hiyo mtu si sahihi. Kwa hiyo unahitaji kuweka taarifa mezani pale. Mtu yoyote mwenye nia ya kutunza hayo mahusiano, hata kama taarifa ni mbaya, atarudi mezani. Hebu tuzungumze bwana. Mambo yote yanazungumzika. Bwana asifiwe sana. Usijaribu kupoteza mahusiano, mtumishi wa Bwana. Huyo na mke wako mmetoka mbali sana. Huyo na mume wako mmetoka mbali sana. Wewe na mchungaji wako mmetoka mbali. Huyo na rafiki yako. Mimi kuna marafiki zangu, kwa gharama yoyote ile sitakubali mahusiano yangu na wao yapotee. Tumetoka mbali, wengine tokea zamani, yani tunakuwa tumepita kwenye mabonde na milima, shida na raha, njaa na kushiba. Alafu leo kitu kidogo tu, hata ziwe taarifa mbaya gani amesikia kuhusu mimi, nimesikia kuhusu yeye, tutarudi mezani, tutazungumza, yataisha, mambo yanaendelea sawa sawa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usitegemee kuharibu tu kwa sababu nimesikia kuhusu mambo yako hivi. Hicho kitu wala kisije kawepo. Kwa hiyo ile mfano ni Samueli wa kwanza ile sura ya 24 mstari wa 9 hadi wa 10 utaenda kusoma. Mahusiano ya Sauli na mfalme Daudi yaliharibika baada ya Sauli kupata taarifa za uongo dhidi ya Daudi kuwa Daudi anataka kumuua ili achukue kiti chake cha ufalme. Taarifa hizo zilifanya kusiwe na mawasiliano baina ya wawili hawa, kitu ambacho kiliharibu mahusiano yao kabisa. Ni vema sote tukajua kuwa kitu cha kwanza kabisa anachofanya shetani pale anapotaka kuvunja mahusiano yako na mchungaji wako au mumeo au rafiki yako ni kuharibu mawasiliano mlionayo. Haleluya kanisa. Kwa natamani pia hii iwe ajenda yako unapoenda mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba ili mahusiano yenu yaendelee kudumu. Ombea nini? Mawasiliano. Tuende sawa sawa, eh? Bwana asifiwe. Lakini pia ili wewe uweze kujua tu ya kwamba ili ujue kwamba mahusiano yako yapo sawa sawa au hayapo sawa sawa, rudi tu kwenye ile chapter ya kwanza. Amezungumza vizuri sana hapa. Tunaenda mwishoni kwenye vitu muhimu sana vya kudaka. Amezungumza vizuri kusema mahusiano maana yake ni hali ya kuwa na fungamano. Fungamano maana yake ni umoja baina ya watu au ushirikiano ambatano. Ukiona umoja hakuna, shirikiano ambatano hakuna, vyote hivyo ukiona hakuna, ujue mahusiano yenu hapo mabaya. Haleluya. Kwa hiyo na ili uweze kujua kwamba ni mabaya, ujue mawasiliano hayapo, hamtasikilizana. Kwa hiyo ni vitu muhimu sana vya kudaka. Ameendelea kusema ya kwamba tumejifunza hapo kwa nani? Kwa Daudi, kwa Sauli. Sauli aliposikia tu hapa. Kumbe wakati mwingine jamani, hata ile nia Daudi alikuwa na nia njema sana. Hata ile nia ya nani? Ile nia ya mambo yote aliyoyafikiria Sauli kwa mtumishi wa Bwana Daudi wala hata hayakuwepo. Ila ni kwa sababu ya ukosefu wa maarifa haya. Kama nilivyokuambia, wengi ya maarifa hawana. Muulize mtu utajua tu hapo na kila kitu kitakaa sawa sawa. Tunaenda sawa sawa kanisa la Bwana, eh?
Amina. Mtu yeyote mwenye dhamira ya kutunza na kuimarisha mahusiano ni lazima ajue kulinda na kuyatunza mawasiliano. Ndio maana Mungu katika kuhakikisha uhusiano wetu na yeye unaimarika na kudumu, anatusisitiza sana katika kusoma neno lake ili tusikie kutoka kwake. Kama tutakoma kusikia kutoka kwa Mungu, basi hapo ndio patakuwa mwanzo wa kuharibika kwa mahusiano yetu na yeye. Bwana asifiwe sana. Kuna muda lazima uingie gharama kutunza nini? Mawasiliano, mahusiano yako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu angalia kama Mungu hapa ametumia mbinu nyingi sana kuiandika Biblia sio jambo jepesi sana. Watu waliteseka mpaka Biblia ifanyaje? Ipatikane. Lakini yote hiyo kama tulivyojifunza hapa ya kwamba ili kuimarisha mawasiliano kati ya Mungu na nani? Na sisi. Wewe hutaki gharama, alafu unafikiri mawasiliano yataendelea hapo? Wala hayataendelea. Tuende sawa sawa kanisa la Bwana, eh? Na ndio maana sasa wale wenye maarifa mengi wakaona kuna watu wana mahusiano, labda mwingine yuko Dar es Salaam, mwingine yuko Mwanza, mwingine sijui yuko Arusha, mwingine yuko Mbeya, wakaleta kitu kinaitwa simu. Mwingine yuko Marekani, sijui mwingine yuko wapi, mwingine yuko wapi. Yote hiyo kwa ajili ya kutunza yale mahusiano, kwa ajili ya nini? Ya kitu ambacho kimeshikilia mahusiano kinaitwaje? Mawasiliano. Tuende sawa sawa kanisa la Bwana, eh? Kwa hiyo na ndio maana sasa lazima uingie gharama. Lazima uingie gharama. Sasa usipoingia gharama hakuna mawasiliano yataenda hapo. Amemaliza anasema mawasiliano ni kitu muhimu sana katika kuimarisha mahusiano. Mungu atupe neema sisi sote tuweze kuweka jitihada za makusudi katika kulinda na kutunza mahusiano yetu kwa kutafuta, kuna vitu viwili hapo nataka uvione, kwa kutafuta maarifa zaidi ya namna bora ya kufanya mawasiliano yanufaishe mahusiano yetu katika hali mbalimbali. Tukumbuke kuwa maisha ni mahusiano na mahusiano ni mawasiliano. Boresha mawasiliano ili kuimarisha mahusiano kwa ajili ya kufanya maisha yawe na maana. Kitu cha kwanza nachotamani ukione hapa ni kwamba hii neema, kwamba tumwombe Mungu atupe neema. Tumeona hapa Mungu atupe neema sisi sote tuweze kuweka jitihada za makusudi, hivyo vitu, jitihada za makusudi katika kulinda na kutunza mahusiano. Sasa pia hii pia iwe ajenda yako. Kama kweli uko serious na kama kweli una dhamira ya kuyalinda hayo mahusiano, omba Mungu akupe neema. Hii neema inakusaidia ya kwamba kumjua mtu anayekuletea taarifa ya kwamba huyu mtu ana nia njema au ana nia mbaya. Lazima uombe. Kuna watu wanajificha. Unapokuwa unaomba neema, ile neema inakusaidia. Ah, huyu mtu kaniletea hii taarifa. Hata kama wewe ni mchungaji, hata kama wewe ni rafiki yako wa karibu namna gani, hiyo ni ajenda yako. Omba Mungu akupe neema. Bwana asifiwe sana. Ili kujua, kwa mfano tumeona ile nia kwa shetani ilikuwa ni potofu, ikusaidie kujua hizi habari zinazokuja hizi hapa ndani yake zimebeba unafiki, kijicho, husuda, au je zina kweli au zina lengo la kuimarisha ndoa, urafiki au ushirikiano baina hii. Ukiona ndani yako ile neema inakusaidia kutokuonyesha amani, usimsikilize huyo mtu. Kwa hiyo hii iwe ni ajenda yako kwa Bwana. Sawa sawa, kanisa la Bwana, eh? Amina. Kwa hiyo omba kama kweli una dhamira, kama kweli unampenda sana huyo mume wako au unapenda sana kanisa, chochote kile, omba sana kwa Bwana ikupe hiyo neema. Lakini kuweka jitihada za makusudi. Unajua makusudi, eh? Yaani unakusudia kama vile unavyokusudia kumblock mtu. Yaani kabisa hapa sasa, ngoja hapa 1 2 3 ra, alafu unafuta namba yake. Kama unavyokusudia kumblock mtu, weka jitihada za makusudi kabisa za kuimarisha nini, mtumishi wa Bwana, za kulinda na kutunza mahusiano yetu, lakini kwa njia ya kuimarisha nini? Mawasiliano. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya. Kwa hivyo vitu tunatakiwa kuvielewa sana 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 sana. Kwa hiyo hiyo utaona itakusaidia sana, kama tulivyoona kwa Adam kule, yule nyoka ndani yake alikuwa shetani, ilikuwa imebeba dhamira mbaya. Kwa hiyo hiyo ni ajenda ya kwanza kama tulivyoambiwa, Mungu atupe neema. Lakini ya pili amezungumza hapa kitu muhimu sana, amesema hivi, kwa kutafuta maarifa zaidi ya namna bora ya kufanya. Sasa hapa tafuta maarifa zaidi ya namna bora ya kufanya mawasiliano yenu yanufaishe mahusiano. Kutafuta namna bora ndo kama hivi, unanunua vitabu. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Tafuta namna bora. Tunaenda sawa sawa, eh? Hivyo ni vitu viwili kama nilivyokuambia. Unajua kitabu kinaonekana kama ni kidogo, lakini nakwambia nipo hapa kwenye madhabahu ya Bwana. Moja ya vitabu vitaishi hiki hapa. Utakuja kukumbuka hili neno. Moja ya vitabu vitaishi ni hiki, kwa sababu kuna neno la majira yote. Tunaenda sawa sawa, eh? Kama ambavyo yule mwimbaji alisema, nitaimba haleluya sijui asubuhi, nitaimba haleluya mchana na majira yote. Neno haleluya ni la majira yote. Hiki kitabu ni cha majira yote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kimefungwa. Kwa hiyo tafuta maarifa zaidi. Kama nilivyosema, kutafuta maarifa zaidi ni kufanyaje, mtumishi wa Bwana?
Kusoma vitabu, hiyo ni kutafuta maarifa. Kaa na watu ambao mahusiano yao mazuri, kaa nao, watafute ni watu akina nani. Huyu mtu amedumu kwenye ndoa miaka 10, miaka 15, amefanyaje fanyaje mpaka imekuwa hivyo. Wengine wakiona mwaka mmoja tu kwisha, kila mtu kivyake. Lazima ukae nao. Wewe mtu ya kwake amemshinda, alafu unaenda kutafuta ushauri kwake. Wewe unafikiri kuna nini kitaendelea? Bwana asifiwe sana. Yaani tafuta mtu ambaye ndiyo maana yake ya kwamba kutafuta maarifa zaidi ya namna bora ya kufanya. Yaani kuna ile namna bora. Sio tu kufanya, lakini kuna ile namna bora. Wewe sasa unaenda kutafuta kwa mtu, unajua wakati mwingine kule kuna nyumbani babangu mkubwa, naenda kumalizia kidogo hapo, naenda kuomba. Babangu mkubwa yeye na mke wake vilishachanaga. Yeye na mke wake vilishachana. Sasa watu ndoa zikiharibikaga huko kwa sijui najua. Sasa bila sana kwa babu si baba si mchawi si nini hata sijuagi. Yaani ndoa eti zikiharibika au zimepita kwenye mgogoro kidogo tu, unakuta wanawake wanaenda pale sasa. Yaani mimi mume wangu sijui nifanye hivi, alafu mtu ana mke, inakaaga tu pale, wakati mwingine anaangalia anasema isee. Sasa mtu ana mke kwake amemshinda, alafu unaenda kuomba ushauri pale. Hivi unategemea nini? Eh? Haleluya. Na wengi wanashindwaga hapo. Ndio maana mtu asiyetunza familia yake kanisa ataliwezaje? Haleluya. Eh? Amina. Kuna marafiki zangu wengi huduma zimewashinda. Eti tumeokoka tu hivi karibuni, wanataka kukimbilia kwenye kufungua makanisa. Nikasema ha, ndugu yangu mtafeli halo. Wananishawishi wanasema bado sijafika na wala sina huo mpango. Haleluya. Bwana amenileta hapa na nimejifunza zaidi, nikaogopa nikasema kufungua kanisa sio swala la mchezo mchezo. Haleluya kanisa. Unahitaji kuelewa haya. Kwa hiyo lazima utafute namna bora. Kwa hiyo namshukuru Mungu ananipa namna bora ya kukaa hapa, naona okay, mambo yanaenda hivi yanaenda hivi. Nakaa na watu ambao wana uwezo wa kutunza mawasiliano yao. Haleluya. Unasikia hapa wakati mwingine kwenye ndoa. Mimi huwa nabarikiwa sana. Nasema yes baba, endelea kupigilia hapo. Na naandika. Najua baadaye mambo yatakuwa sawa sawa. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi kwa ajili ya baba. Haleluya. Haleluya. Usipige kinafiki na wewe utaoa tu. Bwana asifiwe. Amina, amina, amina. Tunaenda sawa sawa eh? Kwa hiyo tutafute namna bora. Tunaenda sawa sawa kanisa la Bwana, tutafute namna bora kwa ajili ya kutunza hayo mahusiano yetu. Kwa hiyo endelea kusoma na wewe, nimekushirikisha hayo machache kwenye nia hiyo. Kuna nia, yako juu ya mke wako, juu ya mume wako isije kaguswa vibaya. Itaguswaje kwa taarifa potofu? Na kama akifanikiwa kukupa hizo taarifa, chukua jambo la hekima, nenda ukazungumze naye, zungumza naye, lakini ndani yako ukiwa na dhamira ya kufanyaje, ya kujenga mahusiano. Haleluya. Usije ndani yako tayari una dhamira iliyo mbaya. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa, oh, wakipatana vyema. Haleluya. Wakipendana, oh, wakipatana vyema na wakipendana. Oh, kama mande mzuri hiyo. Shamba. Hebu maanisha kuimba hiyo nyimbo kama Potter's Church. Bariki ndugu, ndivyo na Mungu wetu abariki ndugu. Funika macho yako, tumshukuru Bwana. Baba.
Jamani, makofi mengine mazuri zaidi. Hayo sio makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Yes, haleluya. Da, basi niseme nini? Mimi naona tu vijana mnaiva, na ninaamini kabisa Mungu kuna kitu anafanya katikati yetu. Bwana asifiwe sana. Nimependa ile sehemu ya mwisho tu pale hapa malizia, nasema kwamba tukumbuke kuwa maisha ni mahusiano na mahusiano ni mawasiliano. Kwa sababu hiyo, boresha mawasiliano ili kuimarisha mahusiano kwa ajili ya kufanya maisha yawe na maana.
Kwa maneno mengine, maisha hayawezi kuwa na maana kama hujazingatia uimara na uboreshaji wa mahusiano. Na mahusiano yanaboreka kwa sababu ya mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la msingi, mtumishi amesema kumbuka kwamba mahusiano yana adui. Mahusiano yoyote yale, wewe na mchungaji wako, wewe na muumini mwenzako, wewe na mume wako, yana adui. Kwa hiyo lazima ujue hiyo. Lakini huyo adui haji moja kwa moja namna kama alivyosema Beni, anakwenda kwenye mawasiliano. Kuna mtu mmoja napo sum up alikuwa anasema kwamba kuna mtu alimletea dawa ya panya. Sasa akafikiria kwamba ni sumu ambayo inaweza ikamuua panya saa hiyo hiyo kama ile zinki si nini, lakini kumbe ilikuwa sivyo. Ile dawa ya panya ilikuwa ni chakula kilichotengenezwa katika namna ambavyo kina harufu nzuri sana kwa panya, lakini kile chakula kimeondolewa virutubisho, yani ni kama makapi tu, hayana virutubisho vyovyote. Lakini panya ndio atapenda kula vile, hata tamani chakula kingine. Kwa hiyo atakula, lakini hakuna virutubisho, na kwa sababu hiyo anakula lakini anazidi kukonda, anakula lakini anazidi kukonda, kwa sababu hakuna virutubisho. Shetani ndivyo alivyo. Mungu ameweka neno ili tuwe na mawasiliano naye, tupate virutubisho, tuboreshe mahusiano. Lakini shetani ametupa chakula na tunakitamani kweli kisicho na virutubisho. Iko chakula kinaitwa social media. Tunakwenda huko kwenye udaku, tunakwenda huko kwenye hivyo, ndio tunakula hivyo, tunaacha neno la Mungu. Matokeo yake tuna Wakristo ambao wamejaa kiburi, wamejaa uzinifu, wamejaa majungu, hata roho zao haziwashtaki kwa sababu hakuna mawasiliano na nani? Na Mungu. Kwa hiyo mahusiano yamekuwa yameharibika. Tuko pamoja? Chakula gani wewe unakula? Umepewa nini wewe? Vitu gani unavyovitamani tamani hivyo? Tamani umbea umbea, uongo uongo, ndio unalishwa hivyo, unalishwa. Ukilishwa hivyo utasinyaa huko ndani. Utasinyaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Mungu anahitaji kuona tunaboresha mahusiano kwenye ndoa, mahusiano wewe na mchungaji wako, wewe na rafiki yako. Kitu kingine cha mwisho cha msingi, watoto wangu, tujifunze kutebo mambo yameharibika, usiogope. Ndio maana na mimi wanawafundisha mambo ya tathmini hapa. Weka mambo mezani, tuangaliane usoni namna hii. Ndiye mchungaji, hapa umeniumiza. Mimi mwanangu, mimi niwaambie, mimi ni mwepesi sana kukubali dhambi zangu na kusema mwanangu nisamee. Yaani kwenye hilo namshukuru Mungu hajaninyima. Hata ungekuwa mtoto wa kiasi gani, mimi nitakuomba radhi, maadamu unionyeshe sawa sawa na kwa uzuri na kwa heshima, yaani sina tatizo. Na waomba tusiwe wajanja wajanja wa kukimbia kimbia, tujifunze kuweka mambo mezani. Mwambie ndugu yangu, hapa hukunifanyia sawa. Usimseme pembeni, usimseme, weka mezani. Bwana asifiwe sana. Na unapoweka mezani, acha mihemko, acha hasira, kwa sababu mawasiliano ni zaidi ya kuongea. Unataka ufikishe ujumbe. Ukiwa na mahasira, kitakachofika ni hasira zako, lakini ujumbe uliokusudia utakuwa haujafika. Kwa hiyo mawasiliano yanakuwa yameharibiwa. Bwana asifiwe sana. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, hii ni chapter ya pili kutoka mwisho. Wiki ijayo tutakuwa tunahitimisha kitabu hiki. Tunakushukuru kwa neema ambayo umetupa na wale wote ambao umewapa kushiriki kufanya hii book review. Mungu wetu na Baba yetu, kama mnenaji alivyosema, ni shauku yetu tuwe watendaji wa kile ambacho tumejifunza. Baba, sisi wenyewe hatuwezi. Ninaomba neema yako e Bwana, Kwa kila mwana Potters na yeyote ambaye anafuatilia book review hii kupitia kwa njia ya mtandao. Baba, tupe kiu na shauku, e Bwana, ya kutaka kuimarisha mahusiano na marafiki zetu na wewe Mungu na wake zetu na watoto wetu na watumishi wa Mungu, kwa sababu maisha ni mahusiano na mahusiano ni mawasiliano. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mungu awabariki sana. Waimbaji karibuni, tuendelee na ibada.